Guys, look at these trees. Hebu angalia hizi mti. Angalia tu hizi mti vizuri. Una notice nini hapo kwa roots? Ziko hata paka kubwa ndo hiyo. Hebu angalia hapo kwa roots. Another one, another view. Ona hizi roots. So kitu na notice ni hizi roots ziko nje. So hii mti ni kama ina float. Unaona ndo kuna fulani hapo imeanguka kuprove hii mti ina float. Ona ile fulani pale. Unaona hiyo yenye imeanguka. Unaona design imeanguka. Roots ziko tu venye ziko. So hiyo ni evidence hizi mti zina float. Like ziko above the ground. Unaona, na ziko strong, si ati ukizitingisha zitaanguka. Let me experiment. Unaona kama hii for example iko strong design, naweza ipandia niikalie. Unaona? Na iko strong like haiwezi anguka. So hii inakufunza nini? Unaona, hii inakufunza si roots ndo huwa zinashikilia grao. According to me, kitu mimi nimejifunza. Mti zinashikiliwa tu na tuite tu maybe nature ama mother nature, kitu kama hiyo. Juu hizi mti zina float, roots zake zote ziko nje. Na bado ukitingiza iko strong, si ati inaweza anguka anytime ama nini. Na ni a whole forest. A whole forest ya hizo mti tu. So sijui ndo mangrove, a whole forest. Unaona? Unaona vile zinakaa? Roots zimefloat like ziko juu, ziko nje, roots zote ziko nje. Achana na venye hizi zingine roots ndo zimeshikilia mti. Hii zote ziko nje. Evidence ndo hii. But bado ziko strong. And they are beautiful. Cheki venye zinakaa zikigrow. I don't know if it's mangrove, I don't know the name. So name nyi mnaweza tafuta mniambie.